Taarifa hii inatokea mkoani Tanga. Abdallah Abedi ambaye ni mlemavu wa akili amewajeruhi watu watatu kwa kutumia panga na kupelekea mmoja kufariki dunia, ambapo baadaye wananchi wenye hasira kali wamemshambulia Abdallah hadi kupelekea kifo chake. AyoTV na millardayo.com zimeongea na DC wa Tanga Hashim Mgandilwa na amesema tukio hilo limetokea majira saa 11 jioni juzi katika mtaa wa Ngamiani Kati, barabara ya 10. Na waliokatwa mapanga ni Sikudhani Izaki, Mariam Rashidi na Hussein Faki, ambapo Sikudhani Izaki ndiye ambaye amefariki dunia baada ya kujeruhiwa. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema Sikudhani alikatwa mapanga maeneo ya shingoni wakati akishona nguo na mdogo wake amekatwa panga eneo la kiganjani, huku wakiendelea mbali zaidi na kusema Abdallah alishawahi kufanya matukio mbalimbali nyumbani kwao kama kumchoma kisu mjomba wake na kumchoma bisibisi bibi yake, na kwamba hili sio tukio la kwanza.
Ya tukio ambalo limetokea jana, mimi nilikuwa niko katika shughuli zangu za kazi kama unavyoniona, lakini sasa baada ya mida ya kwenye saa 10 nashangaa watu wanapiga makelele, kaua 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 kaua. Sasa mimi ndio nikatoka kazini kwangu nikashuka hapa. Baada ya kushuka hapa ndio sasa kule kashaua, mimi ndio nikakutana naye live moja kwa moja usoni, lakini Mungu akanisaidia kwa ujumla, hakunizuru.
Niliposimama. Mafundi wawili, mmoja ni dada mweupe hivi mfupi, mwenyewe ni mpolepole, wa pili ni mwanafunzi wake, ambayo hao mafundi ni mtu na shangazi yake, wana uhusiano mkubwa. Kwa hiyo yule fundi mkuu alikatwa mapanga kwenye shingo hapa kachanwa, na kwenye mikono kidole kikakatwa cha gumba, tena akashika mikono miwili akafanya kama anachanja kuni, na yule mwingine mdogo akakatwa mkono na mkono katika kiganja hapa kimeishia hapa, huku kote kumekatika na kakatwa kichwani. Kwa hiyo huyu mdogo yuko majeruhi na huyu mkubwa ameshafariki. Mida mpaka saa 12 tunapata habari kwamba huyu fundi mkubwa ameshafariki, ameaga dunia. Kwa hiyo tukio wakati linatokea mpaka anakataa mapanga, alivyofika hapa, alivyotoka hapa, alitaka kufungua huu mlango, huu mlango ukamshinda. Maana huu mlango ni mgumu, mpaka uwe na nguvu ndo akusukuma, ndo akaanza kukataa watu mapanga. Akatoka mpaka barabarani, kutoka barabarani akawatishia watu mapanga. Na kuna fundi mmoja wa kiume anashona hapa karibu na Msomali, katika kushona karibu na Msomali naye akatishiwa panga na yule fundi akakaa hivi. Kukaa hivi alishindwa kumkata. Akabidi awe barabarani afukuza watu mpaka sokoni. Kufika sokoni akanyoosha moja kwa moja mpaka Sheli. Kufika Sheli akataka kuichoma moto Sheli. Alikata ile bomba la mafuta la diesel. Akaona vinjiti vitatu havikuweza kuwaka. Alivyotaka kuchoma ile nani Sheli, ikabidi kuna askari alimpiga na kufuli ile akapata wengu, ikabidi akimbie mpaka 12. 12 akaingia duka la Muhindi akamchana kidole. Kumchana kidole ndio ikabidi pale Wasambaa wakaanza kumshambulia na kumpiga mpaka kifo kikamfikia.
Nimetoka ndani na skimu zangu kwenye bakuli nikapita hapa. Nikafika pale nikaa nampa mtu ambaye nimeagizia. Naangalia nyuma kuta yule anakuja na panga hapa akachomoa akaanza kuwashambulia hawa mafundi hapa. Nikaanza kupiga makelele, jamani anaua, jamani anaua, nikakimbia nyumba ya pili. Kwa hiyo nilipopiga makelele nilipoondoka ndio sikurudi tena, nirudi baadaye. Kitendo yani siwezi hata kuzungumzia, kitendo kingine ni kibaya sana, kama cha kiunyama. Mimi mwenyewe hapa sijielewi, ndio maana nimeondoka nyumbani nimeenda huko ndo narudi sasa hivi.
Niwape pole Wanatanga wote kwa taharuki ambayo ilikuwa imetokea kwa siku ya jana, lakini sambamba na hilo niendelee kuwataka wananchi kutochukua sheria mkononi. Pale popote itakapotokea kuna uvunjifu wowote wa amani wa namna moja ama nyingine, wajibu wetu kama wananchi wa kawaida ni vyema tukatoa taarifa haraka kwa vyombo vya dola ili viweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZD.